Up. Clear up. Shut up. Yo, shut up. Shut up. Shut clear up. Nyuma. Clear up. Shut clear up. Shut up. Clear up. Kwa kusimama. Clear up. Yo. Good, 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 good.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mafunzo ya vijana hawa kama Siaya alivyosema na kama ulivyojionea vijana walivyofanya na risala yao, ninakuhakikishia kwamba wameiva na wamefikia kiwango ambacho kilikuwa kinatarajiwa. Vijana hawa walikuja ni wazalendo, na kama walivyosema, siku ilipofunguliwa kozi wakapandishwa cheo kutoka wazalendo kuwa recruit. Na leo kama utaridhia na kufunga mafunzo yao, maana yake ni kwamba watakuwa wameondoka ukiwa umewapandisha cheo kutoka recruit kuwa serviceman, cheo ambacho watadumu nacho mpaka watakapoondoka hapa duniani. Mheshimiwa mgeni rasmi, nipende kusema kwamba mafunzo waliyopata vijana hawa ni kama ulivyosikia kupitia risala yao, taarifa ya mkufunzi mkuu na baadhi ya vikundi vya maonesho. Napenda nikuhakikishie kwamba mafunzo waliopata pamoja na changamoto walizozitaja, lakini ninawahakikishia kwamba muda uliokuwa ukichukuliwa kwa ajili ya kuangalia kwenye mitandao namna ambavyo wataweza kuapply vyuo vikuu na nini, sisi kama uongozi tulijaribu kutenga tena muda wa ziada. Baada ya kuishia saa 11 walikwenda mpaka saa 2 usiku kwa ajili ya kufidia kuhakikisha kwamba silabi inakamilika kama ilivyotarajiwa. Kwa hiyo nipende kusema kwamba vijana hawa wameiva na wako tayari, kwa sababu baadhi yao walikuja hapa wakiwa hawajui hili wala lile. Mtu hajui kutandika kitanda, mwingine anakuambia hajui kuosha chombo, mwingine hawezi kufagia. Lakini sasa hivi vijana hawa wanafagia, wanatandika vitanda. Wengine walikuwa na aibu ya kupata chakula, lakini wengine jana walizawadiwa na afande hapa kwa sababu ya kubasti. Wengine wamekuja kama kuku wa kizungu, hajui mbinu mbalimbali, lakini baada ya kujifunza wengine wakajitokeza tena kuwa watu wa kudoji, yani kukwepa. Ukimtafuta uweze ukampata. Wapo wote hao. Kwa hiyo nikuhakikishie Mheshimiwa mgeni rasmi kwamba vijana hawa sasa wanajitambua, wanajielewa, wanaweza kufanya kila kitu, na niwahakikishie kwamba wazazi watakapowapokea watayaona mabadiliko makubwa. Tumeweza kuona hapa walivyokuwa wanafungua silaha na kuzifunga. Wanajua namna ya kuitumia silaha, wanajua namna ya kutumia muda. Kwa hiyo hawa vijana wanajiamini hivi sasa, wanajua kuwa mtu hasa kijana wa Kitanzania anayejihusisha na ulevi, madawa ya kulevya, kuvunja sheria za nchi, kuwa na kiburi, jeuri, tamaa, udanganyifu, uchochezi, kukata tamaa pasipokuwa na sababu na mambo mengine yote yasiyokuwa na hali ya kuendana na mila zetu za Kitanzania, huyo ni mtu mpumbavu na hastahili kupewa madaraka yoyote. Lakini hapa nakuhakikishia Mheshimiwa mgeni rasmi kwamba watu wote hawa ni waelevu, ni watu makini na wako tayari Kulitumikia taifa la Tanzania. Kwa wale wengine wanajua nikisema hivi, wengine watasema wewe msichana, lakini wanajua kwamba commandant ni msichana. Kwa upande wa wasichana, kwa kipindi cha muda wote wamepewa mafunzo ya kujitambua na kujielewa na kujithamini kwamba sisi ni wasichana makini, na kwa hiyo tunapoondoka hapa, ninaamini kwamba wataendelea kuishi maisha hayo. Maana zilikuwepo siku za nyuma, wengine wanasema mtu anaenda JKT huko sijui kuna shida gani, lakini ilipofika hapa wakawa wameelezwa kila mtu haki zake na nini, na wakajitambua. Kwa hiyo nakuhakikishia Mheshimiwa mgeni rasmi kwamba asije akawepo mtu yeyote wa kuongea, oh, nilikuwepo Kimbiji, kuna mmoja ilitokea nini. Hakuna hiyo, nakuhakikishia ni mtu mwenyewe atakuwa alitaka, na kama alitaka ina maana msichana mwenzao ambaye ni commandant hizo taarifa hakuzipata. Kwa hiyo naamini kwamba wataendelea kuishi kwa muktadha huo. Shukrani mgeni rasmi. Ninayashukuru kwanza Makamu Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa, hasa mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa aliamua kwa mara ya kwanza kwamba kozi ya vijana wa mujibu wa sheria iletwe hapa. Hii imetusaidia sana sisi wakati tunaiendesha, tumejua namna ambavyo nyinyi wakuu wetu, viongozi wetu, ambavyo mko karibu kuhakikisha kwamba kumbe mnatekeleza lile wazo la Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Maana nilikuwa nikipokea simu kutoka kwa viongozi mbalimbali, nasema hebu hakikisha huyo kijana anafanya kazi. Viongozi wa kijeshi walikuwa wananipigia, na ninashukuru inapofikia tamati leo kwamba nitakuwa nimemaliza hii kazi salama, nitakuwa sijawekwa mahabusu na wakubwa. Maana nilikuwa naambia huyo kijana mimi nimekuambia sijamleta hapo kwa ajili ya kutibiwa tu. Najua hospitali ziko wapi, nataka hata kama anaumwa aingie kwenye majukumu. Lakini sisi kwa kuwa tunajua ndio walimu na nini na nini, basi tunakubali, lakini tunatekeleza kile kinachotakiwa. Kwa hiyo hasa vijana wa viongozi, hakuna bahati nzuri aliyejitokeza kudoji, wamefanya vizuri. Na kama MC alivyokuwa anasema hapa, sio kwamba lile jina limegongana na jina la mheshimiwa mgeni rasmi. Napenda kuhakikishia kwamba huyo James Amos Makalla ni mtoto wa mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye ni mgeni wetu rasmi. Nimemwona alivyokuwa naye anafanya vizuri hapa. Kwa hiyo hata afande mkuu wa mkoa sasa hivi anaamini kwamba anaye askari atakayemlinda vizuri. Maana hata silaha yenyewe ukimpa zote anazifungua, anazifunga, anaweka risasi, anapiga na haribu pasipokuwa na uoga. Hivyo hivyo na wengine wote wako hivyo hivyo. Kwa hiyo tunamshukuru mkuu wa JKT kwa kutuwezesha, kama mnavyoona kupitia maafisa wanadhimu tumepewa sare hizi, silaha, chakula tumekula vizuri, posho tumepewa, hatujapungukiwa kila mwezi. Hapo walipo mshahara wameshapata, hata wanapoondoka hakuna anayedai, mshahara wake tayari ameshalipwa. Lakini pia tuwashukuru wenzetu NIDA. NIDA walitusaidia. Kila kijana unayemwona mheshimiwa mgeni rasmi ambaye ana miaka 18, tuliwaomba NIDA wakatupa siku 2, tukawapeleka vijana hawa wote wakapigwa picha, na kila mmoja ana namba ya NIDA, na anapoondoka hapa manake ana uhakika wa kupata kitambulisho chake. Kwa hiyo tunawashukuru sana wenzetu wa NIDA. Lakini vile vile tunawashukuru wenzetu NMB Kigamboni na NMB Mbagala. Wao nao walitusaidia kuja kuwafungulia akaunti. Wote wamefunguliwa akaunti kwa ajili ya kupitishia fedha watakayopata kutoka bodi ya mikopo.
Kuwepo hapa leo ni kwa ajili ya shughuli hii muhimu ya ufungaji wa mafunzo ya awali ya kijeshi ya vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa, Operesheni Jenerali Venance Mabeyo, mujibu wa sheria mwaka 2022, ambapo leo hii wanatarajia kuhitimisha safari yao ya kimafunzo iliyochukua muda wa majuma 12 mfululizo. Kwa niaba ya mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa, Meja Jenerali Rajabu Mabele, napenda kukushukuru wewe mgeni rasmi Mheshimiwa Amos Makalla, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, kwa kukubali mwaliko na kuungana nasi siku hii ya leo. Kama tunavyofahamu, majukumu ya Jeshi la Kujenga Taifa ni malezi ya vijana, uzalishaji mali na ulinzi wa taifa. Na katika kutekeleza majukumu haya, Jeshi la Kujenga Taifa huwapatia mafunzo vijana wa mujibu wa sheria na wale wa kujitolea. Vijana wamejifunza masomo ya darasani kwa maana nadharia, masomo kwa vitendo katika uwanja wa medani, kazi za mikono na uzalishaji mali, lengo likiwa ni kukuza uzalendo, kuwajengea nidhamu, ukakamavu na ujasiri. Hii itawafanya wajitambue kuwa wao pia ni sehemu ya jamii ya Watanzania wanaopaswa kuilinda, kuijenga, kuitetea na kuipenda nchi yao. Mheshimiwa mgeni rasmi, uwepo wa mafunzo haya ni kuhakikisha kuwa mawazo ya Baba wa Taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika uanzishwaji wa Jeshi la Kujenga Taifa yanadumishwa. Baba wa Taifa alisema maana ya Jeshi la Kujenga Taifa ni taifa kudai huduma ya vijana na vijana kuitikia mwito wa kuhudumia taifa kwa kazi yoyote inayohitajika. Kauli hii ya Baba wa Taifa inapaswa kutekelezwa na vijana kwa vitendo na kuiishi katika maisha yao yote. Mheshimiwa mgeni rasmi, ninawapongeza wanakikosi wote kwa maana ya wanachuo, kwa kuanzia mkuu wa chuo pamoja na makamanda wengine kwa kazi kubwa ya kuwafundisha vijana na maandalizi mazuri yaliyofanikisha shughuli hii ya ufungaji wa mafunzo. Gwaride zuri lililoonyeshwa muda mfupi uliopita pamoja na burudani kutoka vikundi vya sanaa imedhihirisha wazi kuwa vijana wamepata mafunzo yenye viwango vinavyokubalika. Kwenu vijana mnaohitimu mafunzo, kwa risala yenu mmeweza kuelezea mlianza mafunzo yenu tarehe 27 Juni mwaka 2022 mkiwa vijana wa Kitanzania kutoka mikoa na shule mbalimbali na kukutana hapa kama ndugu moja. Hongereni sana kwa hatua hii muhimu mnayofikia leo. Tunaamini kuwa kwa mafunzo haya mliyoyapata mmekuwa tayari kutumikia na kulilinda taifa letu popote mtakapokuwa, kwani mmeshafahamu dhana ya uzalendo, umoja, mshikamano, ukakamavu na kujiamini. Hivyo basi, mnapaswa mkatumie elimu hiyo katika kutatua changamoto mbalimbali pasipo kuvunja sheria na taratibu za nchi yetu. Vijana mnaomaliza mafunzo, nitoe rai kwenu. Nidhamu ndio ikawe silaha dhidi ya jukumu lolote litakalokuwa mbele yenu. Ni wasihi yale yote mliojifunza na uaminifu mlioonesha mbele ya wakufunzi kipindi chote cha mafunzo yenu mkayaendeleze na mkawe mabalozi wazuri kulitangaza Jeshi la Kujenga Taifa. Jeshi la Kujenga Taifa linaendelea kuamini kiapo cha utii mlichoapa leo hii mbele ya mgeni rasmi ni ishara tosha kuwa taifa limewekeza sehemu sahihi na kwamba taifa litaendelea kuwa salama katika vipindi vyote kwa kuwa lina vijana waaminifu na wenye uzalendo. Jambo muhimu pia la kuzingatia ni kutunza afya zenu, kwani afya ndio msingi na mtaji mkubwa kwenu. Mjiepushe na ulevi, utumiaji wa madawa ya kulevya na vinywaji vyenye kuhatarisha afya zenu. Kama alivyotoka kusema mkuu wa chuo hapa, mlifika mkiwa salama na mnaondoka nyote mkiwa salama na mkiwa mna afya njema. Zaidi mmeongeza ukakamavu. Kwa hiyo mwende mkatunze afya zenu, kwani taifa linawategemea sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kutumia fursa hii tena kuwasisitiza vijana waende wakalitumikie taifa letu kwa juhudi na weledi mkubwa. Ni vyema kila mmoja akajiuliza atalifanyia nini taifa kabla ya kuuliza taifa litamfanyia nini. Wakati huo huo wakitekeleza kwa vitendo kauli mbiu ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kazi iendelee.
Mwisho, niwapongeze tena vijana kwa gwaride zuri pamoja na maonyesho ya kwata na vikundi mbalimbali vya nyimbo. Ujumbe wenu mliotupatia katika nyimbo zenu utafanyiwa kazi kwa umuhimu wake. Niwasihi tena, mtakapokuwa vyuoni mkasome kwa bidii na kutambua kuwa taifa linawategemea na mkumbuke kiapo chenu siku zote. Kwa wale ambao watakuwa maeneo tofauti na vyuoni, nao waende kutekeleza yale yote mazuri waliojifunza wakiwa ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa. Tumeona hapa kweli mmeonyesha umahiri mkubwa sana, lakini mwende kule mkawe mabalozi. Na niseme tu, Mheshimiwa mgeni rasmi, hawa vijana wanaandika historia kwa sababu chuo hiki kwa mara ya kwanza ndio kinaendesha mafunzo haya. Mafunzo haya ya mujibu wa sheria yamekuwa yakiendeshwa katika vikosi na makambi mbalimbali ya Jeshi la Kujenga Taifa, lakini kwa mwaka huu basi chuo hiki na chenyewe kimeweza kupewa jukumu hili la kuendesha mafunzo haya. Kwa hiyo kwa vijana hawa watasema wamefanya mafunzo haya Operesheni Jenerali Venance Mabeyo, lakini ni kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo watakaofuata wengine watakuwa ni wadogo zao. Kwa hiyo hongereni sana kwa kuweka historia hiyo.
Amos Makalla hana uhusiano na mkuu wa mkoa, hana uhusiano. Siku nilikuwa sijui, siku mliowapa simu aanze kuapply, nikaona akanitumia, nikamwambia wewe askari gani mwenye simu? Anasema tumeruhusiwa kwa ajili ya application. Kwa hiyo nimefurahi sana namna akaniambia, bwana, hapa ni uvumilivu, lazima uvumilie, na mimi namwamini ni kamanda. Safi sana. Kwa hiyo mmewashape watoto wetu vizuri, na niwahamasishe viongozi wenzangu tuwe mfano wa kupeleka watoto, maana watu wamemaliza form 6 wengi, lakini waliokwenda ni wachache, na wengine wanaomba vyeti, matibabu na nini. Mimi nilimtega, alisema nimeteuliwa kwenda JKT, unasemaje? Kwanza nikaanza kumdanganya, je, JKT kugumu. Kwa hiyo nikamweka weka, kumbe nilikuwa nataka aseme anaenda. Kwa hiyo akaniambia mimi nimeamua kwenda, nikafurahi. Kwa hiyo sisi viongozi tuwe mfano wa kutoa watoto wetu wanapochaguliwa, na wakifika kule basi watawatreat kama vijana wenyewe, sio baba zao wala mama zao ambao ni viongozi. Kwa hiyo nikushukuru sana mkuu wa kikosi kwa malezi mazuri ulivyowalea vijana hawa. Watu mpaka wanafika wanasema kwenye risala mafunzo yaongezwe, muda uongezwe, kuanzia kwa Rais Samia Suluhu Hassan na viongozi. Kiapo chenu ni kikubwa sana. Nyinyi ni wazalendo wa nchi hii, na niwaombe mkatunze kiapo chenu. Lakini mkuu wa kikosi amewapa cheo kwamba Semsigeo si nani hivyo vyeo mpaka mtakapokufa. Kwa hiyo mtakapoenda huko mtaendelea kuwa na kwenda chuoni na kwenda sehemu nyingine. Nyie ni askari wa akiba katika nchi yetu. Umuhimu wa mafunzo haya ya JKT imesaidia kujiamini. Mafunzo haya yanamfanya kijana wa JKT kujiamini na kuweza kukabiliana na changamoto mbalimbali za maisha. Hapa tumeelezwa shughuli mbalimbali zinazofanyika. Kwa hiyo ni matarajio yangu hamtoona aibu kusema mimi niko kwenye kilimo, mimi nafuga, mimi nafanya kitu fulani.
Maana watu bado kuna dhana kwamba ukifanya kilimo wewe umeshindwa maisha. Kuna wakati mimi nilikuwa najihusisha na kilimo na mpaka sasa, lakini kuna mtu akawa wanauliza, yani Amos, pamoja na kazi zote umekosa unaenda kulima? Kumbe mimi kila baada ya miezi 6 8 na milioni 200, 150, 100 hazinipigi tabu kwa sababu ya kilimo cha mpunga. Kwa hiyo kilimo kinalipa. Na ukitaka kujua kwamba hela inashikwa na wakulima, nataka niwaambie, ikifika mwezi wa 11, 12 wa kwanza, kila mmoja anasema eti hela imeadimika kwa sababu tunapeleka watoto shule. Sio kweli, kwa sababu mkulima ameingia shamba, anapeleka hela yake shamba, analipa vibarua, ananunua mbegu, na ndio maana hela inarudi wakulima wakivuna, ndio unaona hela inaingia. Kwa wakulima ndio wanaendesha uchumi, ndio maana wako wengi. Kwa hiyo kilimo mlivyofundishwa bustani, mkalime kwa kiasi kikubwa. Ukifundishwa kulima mazao, kalime kwa kiasi kikubwa, hutochekwa, utapata mafanikio katika maisha. Na James anajua. Kwa hiyo nimepata msimamizi mzuri wa mashamba. Kwa hiyo kumbe huko alikuwa anafundishwa, kwa hiyo sasa ameelewa vizuri. Kwa hiyo nimepata msimamizi mzuri wa mashamba, kamanda. Swala la pili, uvumilivu. Mafunzo ya JKT yanamfanya kijana anayehitimu mafunzo kuwa na subira na uvumilivu wa kweli. Siri ya mafanikio, nyie wote hapa mnamaliza leo kwa sababu ya uvumilivu. Ulikuwa na nywele zako unapiga panki, ulikuwa si unasuka nywele, hapa kipara ni uvumilivu. Maana mngeanzia hapo, mimi sitaki kunyolewa, unapiga unapiga simu mpaka nyumbani, mimi sitaki kunyolewa. Lakini uvumilivu umewafanya leo mmalize hapa. Nasikia sasa wakati mwingine chakula labda unaweza siku za kwanza kwanza ukawa uji bado wa moto, umeambiwa uondoke na nini, sasa unakimbia, unaona kama mateso. Huo ndio uvumilivu. Leo ndio umemaliza haya mafunzo. Ukakamavu. Mafunzo ya JKT yanawafanya vijana kuwa wepesi katika uwajibikaji, na mafunzo haya yanawafanya kuwa askari wa akiba pindi mtakapohitajika katika ulinzi wa taifa. Tumeona mmeiva na mnazo sifa za kuwa askari wa akiba. Baada ya kusema hayo yote, nitoe nasaha zangu kwenu vijana mnaohitimu. Mwende mkazingatie vema mafunzo mliyoyapata. Aidha, mjiepushe na mambo ambayo yote yanaweza kuzuia kufikia ndoto zenu, ikiwemo: moja, matumizi ya madawa ya kulevya kama vile bangi. Msitumie madawa ya kulevya, na nyie muwe mabalozi wazuri wa kupiga vita matumizi ya madawa ya kulevya. Mungu awape nini? Mmaliza form 6, mmepata bahati, mmekuja hapa, nenda katimize ndoto zako vizuri. Mimi naamini nyie mkiingia vyuoni mtakuwa tofauti na wengine wote ambao hawajapitia JKT. Lakini la pili, vitendo vya kiuhalifu na rushwa. Mkajiepushe na makundi yenye nia ovu ya kiuhalifu.
ikiwemo wizi, ugaidi. Leo hapa mmetoka mikoa mbalimbali, mnahitimu, mmetoka mikoa mbalimbali, mmeiva, ni askari wa akiba. Hivi sasa huko mitaani kulianza uhalifu Panya Road, si mmesikia? Ilianza Dar es Salaam kwa wiki iliyopita, na jana tumesikia Dodoma nako kuna Panya Road. Kwa hiyo inawezekana na mikoa mingine, na nyie mnaenda huko, ni askari wa akiba, mkatoe ushirikiano katika mitaa yenu kokote mtakaporudi, uwe mtaa wowote, katika mkoa wowote, tukapambane na vikundi vya uhalifu. Kwa nyie nilivyowaona, Panya Road wataweza? Panya Road wataweza? Kwa hiyo mkoa wote utakaoenda wana majina tofauti tofauti. Mbeya wana jina lao, Dodoma ndo wao, si wanaitwa nini walioibuka jana, hapa Dar es Salaam Panya Road. Lakini niwahakikishie na wananchi mlioko hapa, hatutomchekea mtu yoyote, hatutocheka na kijana yoyote kwa umri wake eti ni mdogo, tutashughulika naye. Na mimi niwaambie, mtu aliye na panga lazima umtafutie silaha iliyo kinzani yake. Utachukuaje? Unaweza ukachukua panga ukiwa na panga? Aliye na bisibisi utamnyang'anya na wewe ukiwa na bisibisi? Kwa hiyo maana yake na nyie mmejifunza. Mtu akiwa anatumia silaha ndogo unatumia silaha kubwa. Kwa hiyo Panya Road tutatumia silaha kinzani nayo kuwasafisha katika mkoa wa Dar es Salaam. Na juzi nilitangaza kila mzazi akipotelewa na kijana aende vituo viwili tu, kituo cha polisi au hospitali. Hospitali kuna Mwaisela, maana lake labda wananchi wamempiga yuko pale, na zile hospitali kubwa kubwa waende huko. Kwa hiyo niwaombe tu kwamba mtakapokwenda kule, haya mliofundishwa kupambana na uhalifu, nyie bado wabichi kabisa, damu zinachemka. Tunaongeza nguvu kubwa katika mitaa huko, katika mikoa yenu, mkapambane na vikundi hivyo vya kiuhalifu. Lakini pia matumizi mabaya ya mtandao, nawasihi sana mtumie vyema mitandao ya kijamii bila kuharibu maadili ya Kitanzania. Aidha, msisambaze mambo ambayo yana maudhui ya kuvunja sheria za nchi. Tunaona watu ambao wanatumia vibaya mitandao, lakini hatutarajii kuwa na kesi ya askari aliyetoka hapa akaingia katika kesi hiyo. Nyinyi muwe mabalozi wazuri wa kuhakikisha kwamba tunatumia vizuri mitandao ya kijamii vizuri. Lakini lingine, nasaha kwa wakufunzi, kama nilivyosema awali, nimewapongeza sana kwa kazi nzuri mlioifanya. Endeleeni kutekeleza jukumu hili kwa umuhimu la malezi na mafunzo ya vijana wa JKT kwa kuzingatia miiko na maadili ya ukufunzi. Ni matumaini yangu kuwa chuo cha uongozi cha JKT Kimbiji kitaendelea kuwa chuo bora kwa kutoa mafunzo ya vijana wa JKT. Kwa hawa niliowaona leo, isingekuwa chuo, unajua tu hawa wanaenda jeshini, wanaenda katika majeshi mengine yote. Natamka rasmi kuwa mafunzo ya JKT Kwa vijana wa mujibu wa sheria, Operation Jenerali Venance Mabeyo yakiendeshwa hapa Chuo cha Uongozi JKT Kimbiji yamefungwa rasmi leo tarehe 17 mwezi wa 9 mwaka 2022. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.